Au katika mtanange wake kwenda kucheza yeye na Nduli. Leo anacheza na Nduli mpaka sasa sijui, lakini dogo Shuku alikuwa amesawazisha. Na ule dogo alisema kofia hii siivui kwa sababu nilipewa na wazee wa Tanga. Hebu tuambie kuna yapi katika yale kofia? Au ni baraka tu?
Kwenye kofia kuna mambo mengi. Natumaini kijana atafika mbali.
Sawa sawa.
Tanga ndio kisiwa kwa kila kitu.
Bwana huyo ni mzee Saidi.
Historia na Tanga. Ndio yenye mambo yote.
Sawa sawa.
Tangu enzi hiyo.
Sawa sawa.
Asiwe na wasiwasi kijana. Lolote linalomkabili aonane na wazee wa Tanga.
Kwa taarifa ilikuwa
Kaingia mundani. Kwa kuna vyumba vidogo vidogo vya mjengo na vifuko kwa simu. Na vifuko kwa simu. Huyu ni Sharifu. Sharifu kuingia sehemu kama hii, naomba dua kubwa kaingia mundani. Ukiona siku yote mimi nimekuja naye huyu. Mtu anifunge mimi kuweza sio kwa ujanja ujanja. Yangu ni hayo.
Huyu mzee mzito huyu.
Bwana mzee, naomba ujitambulishe kidogo. Maana umekuwa ukionekana katika mechi nyingi. Hebu jitambulishe kidogo. Tunataka ujitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Salah bin Saidi.
Ndio.
Nafahamiana na Nduli siku nyingi sana, ni mpenzi wake katika masuala ya draft haya. Tunajuana muda mrefu sana. Nimelifuatilia draft lake, nimelipenda sana kwa sababu ni mtu ambaye anatumia hesabu nyingi sana.
Sasa nikushukuru sana, nikutaka kila heri na hongera kwa ushindi. Hakika Nduli pia ni mshabiki wako.
Popote nilipo, popote mimi nikienda, hata Mbeya anakuja, Mwanza anakuja, sehemu yoyote, kasoro Chunya tu, kama Chunya yuko huko, bali alikuwa wapi nchi gani alikuwa? Nchi za Arabuni alikuwepo. Alikuwa wapi nchi za Arabuni? Ndio maana hakuenda, alikuonekana Chunya huyo.
Sawa sawa ndugu yangu.
Wengi wa kutegemea ushindi wako rafiki yangu.
Hakutegemea, lakini ndio imeshakuwa tena. Inabidi tu wakubaliane na hali halisi. Kiufupi tu, mimi tangu nitoke nyumbani niliwaambia. Wakati niko hapa nilikaa nikaangalia nikaona mabao watu wanachezea uchawi uchawi, hamna lolote. Yaani unacheza bao na mtu unakuja kutamako na mwana mwenzako huyo anawewa kingi, wewe hata mahesabu ya kwenda kingi hauna.
Na iko kichupa.
Nyumbani nikaenda kuangalia nikaambiwa, wazee wakaniambia watu wazito, watu wanakuja na vitu vyao. Umeona? Nikapewa kinga hii. Hii nimepewa kinga hii ya kupambana na ushirikina wote. Hii hapa hii.
Kwa hiyo
nimepewa kinga, nimetoka nayo Tanga, imesafiri imekuja mpaka hapa. Hii hapa hii. Hii ndio habari yao.
Hiyo kinga inadhibiti uchawi wote.
Hii inadhibiti uchawi wote. Hii hapa hii. Yaani mimi hapa kama wewe mtu mbaya nakuona hapa yani. Yaani nakuona mapema kabisa yani kama nimepangiwa mechi wewe mzito nakuona hapa kabisa yani. Yaani nakuona kabisa. Umeelewa vizuri?
Haya bwana Mkanga.
Yaani kwa sasa hivi kila mechi mimi nitakowekewa kwangu ni ushindi tu. Na sitaraji kupoteza hata mechi moja.
Tumepangiana saa 10. Mwenzangu mpaka kaenda kuroga ndo kaje. Sasa mimi nilitegemea tunacheza fair play, kumbe mwenzangu kaenda kwa mganga. Umeona hicho kitu kimeniangamiza sana Yanga.
Sawa sawa.
Kitu kimoja, nimekuja Morogoro.
Ndiyo.
Tupu. Unaelewa sio?
Ndiyo.
Tupu yani inatajua la kucheza draft leisure. Ila watu wa Morogoro kiukweli, of course wanajitahidi ya watundu watundu. Yani wazito.
Ngoma ngoma anazijua.
Wazito. Wazito kinoma. So next time nitajipanga vizuri.
Ndiyo.
Nitajipanga vizuri. Yaani nilikuja huku mweupe sana. Ngoma ninazo lakini wenzangu walikuwa wazito.